Shoprite.
Kwamba tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa mfano, imeonekana kama halmashauri yetu imekuwa na tabia ya ubadhirifu wa pesa za umma. Pamoja na kwamba kuna changamoto ndugu zangu, lakini hapa ndio sehemu sahihi ya kusema. Inafika mahali hoja za CAG ambazo hata bado hatujazijadili tunazijadili kwenye mitandao. Jambo hili sio sahihi, jambo hili halikubaliki, na hatutasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye anawapotosha wananchi. Kwa hiyo nimesema nisisitize hilo kwa sababu mimi naamini changamoto zinajadiliwa, lakini zinajadiliwa ndani ya vikao, na huu ndio ustaarabu na huu ndio utamaduni wetu. Chama pia kimetoa maelekezo kwamba mambo yetu yote tuyajadili ndani ya kikao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri katika hilo tumeelewana, na niwahakikishie ndugu zangu, pamoja na changamoto nyingi, lakini tunaenda vizuri. Mapato yetu yamepanda kutoka bilioni 30 kwenda bilioni 60. Hivi ni kitu kibaya hicho? Hapana. Kwa hiyo naombe tushirikiane kwa pamoja. Ninajua kuna changamoto pengine ya barabara, kuna changamoto pengine ya miundombinu, sijui ya kitu gani, lakini ndugu zangu, changamoto zetu hizo kwenye mitandao hakuna anayeandika maazimio. Changamoto tunajadili humu ndani. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba changamoto hizi ambazo zinatokea, basi tuhakikishe kwamba tunazijadili kwa busara, kwa weledi, lakini ndani ya vikao. Ndugu zangu, jiji letu pia tuna pamoja kwamba tunafanya miradi mikubwa ya maendeleo, kumekuwa na ile tabia ya miradi mingine kutokukamilika. Tujadiliane huko namna gani ya kuweza kukamilisha miradi ambayo haijakamilika. Tujikite pia kwenye kuangalia miradi tunayotengeneza, basi inakuwa na thamani ya pesa, value for money. Yote haya tunatakiwa tujadiliane huku, lakini mimi niwahakikishie kwamba halmashauri iko safi, halmashauri iko salama na halmashauri inaenda vizuri, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi yenu vizuri, wataalamu wakiongozwa na mkurugenzi na wao wanafanya kazi yao vizuri, na wote kwa pamoja tunafanya kazi kama team, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimefungua kikao.
Ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa na baraza la kawaida ya robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2023/24 na madiwani katika baraza hili leo tumejadiliana mambo mengi sana, mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu. La kwanza ambalo tulijadiliana ni miradi tuliyotekeleza katika miezi hii mitatu iliyopita kuanzia Januari mpaka mwezi wa Machi mwishoni, ambako hiyo ni miradi ya maendeleo tuliyotekeleza kwa pesa za mapato ya ndani na kwa pesa za kutoka serikali kuu. Kwa mfano, kutoka serikali kuu tumejenga shule mpya ya Sequip, ni shule ya sekondari ambayo iko kata ya Murieti. Lakini kwa mapato yetu ya ndani pia tumejenga shule ya msingi Msasani ambayo tunajenga majengo ya hadhi ya ghorofa, na tumejenga vituo vya afya, tumejenga barabara na tumejenga miundombinu mingine. Yote hii ni kwa kushirikiana na baraza letu la madiwani. Lakini lengo letu sasa ni nini? Lengo letu katika miezi mitatu inayokuja, kwa maana ya robo ya nne, ni kuhakikisha kwanza tunajikita kwenye ukusanyaji wa mapato kama ambavyo tumefanya katika robo ya tatu iliyopita, ambako tumekusanya kwenye mapato ya ndani tumekusanya kwa 100% na pesa ile sasa tunaelekeza kwenye miradi ya maendeleo ambayo itakuwa katika mfumo wa miundombinu ya barabara. Tutaboresha shule zetu, tutaboresha na vituo vyetu vya afya, lakini juu ya yote tutakuwa tunaweka taa za barabarani katika eneo hili la CBD ambako tumetenga na kutangaza tenda ya zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ambayo itaelekezwa kwenye shughuli ya kuweka taa katika eneo hili la katikati ya mji. Lakini pia tumejielekeza kwenye kukamilisha miradi mbalimbali, manake kawaida unapokuwa na mradi na haujakamilika inakuwa haina tija kwa halmashauri. Kwa hiyo tumejielekeza kuhakikisha tunakamilisha miradi yote iliyo nusu nusu, ambayo ni miradi ya shule, miradi ya vituo vya afya, barabara na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme madiwani kwa pamoja tumejipanga vizuri, lakini pia tumejadili kuhusu thamani ya pesa kwenye miradi yetu, value for money. Tunajikita kwenye kujenga miradi, lakini tunataka tujenge miradi ambayo itadumu, na hilo madiwani tumekubaliana kwa pamoja na tutasimamia kwa pamoja, kwa sababu kazi ya kujenga halmashauri ni kazi ya kila mmoja. Lakini pia tumeongelea juu ya ujenzi holela, na madiwani wote kwa pamoja tumekubaliana kwamba hakuna tena ujenzi holela katika jiji letu la Arusha. Kila ujenzi utafanyika kwa kutumia kibali cha ujenzi. Bila kibali cha ujenzi hakuna mtu anayeruhusiwa kujenga, lakini pia hakuna anayeruhusiwa kuvamia maeneo ya wazi, haswa barabara na maeneo mengine ya wazi ambayo yameachwa na serikali kwa ajili ya matumizi hayo. Pia kitu kingine tumeangalia msongamano wa magari katika eneo hili la katikati ya mji umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo Tumekubaliana kwamba sasa tuangalie namna gani ya kupunguza haya magari madogo almaarufu daladala, lakini ya kupunguza pia bajaji katika eneo la katikati ya mji na kuingiza sasa magari makubwa aina ya Coaster ambayo gari moja inaweza ikabeba watu wanaoweza kuingia kwenye daladala mbili au tatu. Tunataka kufanya mji wetu uwe kama mji wa Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam wana ule mfumo wao wa UDART ambako magari yanayoingia katikati ya mji ni magari makubwa, yana nafasi na yanapunguza msongamano. Kwa hiyo jiji la Arusha nazo hiyo tumeiona kama ni jambo la msingi tulifanyie kazi, kwa sababu mji unapanuka na magari yanakuwa mengi, watu wanakuwa wengi. Sasa tunafikiri ni bora tuangalie namna gani sahihi ya kuhakikisha wakazi wetu wanaweza kuingia mjini na kutoka katika namna ambayo inakuwa salama kwa kila mtu. Lakini pia tumekubaliana na madiwani kwa pamoja kuhusu mfumo gani wa kutoa taarifa za jiji letu. Kikawaida kumekuwa na hii tatizo la kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaongea anachokitaka. Mimi niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha kwamba utaratibu wa kutoa taarifa za jiji unatolewa na ofisi ya meya au ofisi ya mkurugenzi. Sio kila mtu ambaye anapata cha kusema anasemea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuhusu ubadhirifu ambao unasemekana kwamba jiji lina ubadhirifu mkubwa sana, mimi niwahakikishie wananchi sio ubadhirifu upo, changamoto zipo, lakini sio kwa kiwango ambacho watu wanaaminishwa kwamba jiji limekuwa na changamoto kubwa sana, limekuwa na ubadhirifu mkubwa sana. Na hayo tulikubaliana kwamba kama kuna changamoto tuongee kwenye vikao na sio kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna kitu inaitwa hoja za CAG, hoja za mkaguzi wa hesabu wa serikali kutoka nje ya halmashauri yetu. Mkaguzi anaweza kukuletea hoja 500 au hoja hata 1000, lakini zile hoja akikuletea anataka uzijibu. Inawezekana mahali fulani mradi umejengwa, lakini akiangalia vitabu vya hesabu anakuta labda risiti hazipo. Kwa hiyo maana yake atakwambia sasa bana, hapa kuna hoja ya kiasi fulani cha pesa ambazo risiti zake hatujaziona. Sasa kinachotakiwa pale ni wanaohusika na idara husika, kama ni wahasibu, wahakikishe risiti hizo wanaziweka. Wakishaziweka vizuri, maana ile hoja imejibika na imefutika. Lakini sasa ni kama inafika mahali kwamba hoja za CAG sasa ndio umekuwa wizi wa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwatoe wananchi wasiwasi kwamba jiji liko salama, jiji liko safi. Hao wanaoongea wanachokiongea na wanaongea katika nje ya mfumo rasmi wa baraza la madiwani, mimi nafikiri hao watu wanatakiwa wapuuzwe kwa sababu wanapotosha jamii. Lakini pia tumekubaliana kwamba kwa mfanyakazi yoyote atakayefanya ubadhirifu, sisi tutadili naye moja kwa moja na bila kupepesa macho. Ila pia kwa wale ambao wamebainika wamehusika na ubadhirifu katika pesa za serikali, ambako Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba pesa za serikali ziende kwenye miradi inayotakiwa, wako kwenye mikono ya kisheria. Sasa watu walio kwenye mikono ya kisheria hatuwezi sisi tukawajadili tena, kwa sababu sheria au mahakama ni muhimili mwingine ambao unajitegemea. Sasa sio jukumu letu kuwapangia namna ya kufanya kazi yao, sio jukumu letu kuwaeleza wafanye kwa namna gani. Kwa hiyo mimi nataka nirudie kwamba jiji letu liko salama, jiji liko shwari, miradi ya maendeleo inaendelea. Kwenye kota hii iliyopita tumekusanya mapato kwa 100% na kama unavyojua 70%
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764 166.